Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niko maeneo fulani ya Vingunguti, nimekuja kupiga story na wanangu ambao naona sasa hivi wanaenda viral kwenye mitandao, haswa page za Crown Media na page ya Alikiba. Jamaa wamekuwa posted leo kupitia Insta story ya King Kiba. Si jambo dogo kuona Alikiba akikuposti, lakini pia naona Crown Media nao wameshare video yao. Ni video inaonyesha washikaji wakiwa wanaimba wimbo ambao ni kidesign kama wameutengeneza mahususi kwa ajili ya media Alikiba, Crown Media. Kaka, mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Mohamed.
Mohamed.
Ya.
Okay, na kaka hapo.
Ya, kwa majina mi naitwa Patrick.
Okay.
Ya.
Mnatokea hii mitaa Vingunguti au sio?
Ndio.
Okay. Mmetengeneza ile ngoma yenu inaitwaje kwanza?
Ile inaitwa CROWN FM.
Crown FM.
CROWN FM.
Okay. Idea ya kutengeneza ngoma ambayo inaitwa CROWN FM ilikuwa ya nani?
Idea ya Crown ilikuwa ya Patrick hapa.
Patrick ndo alileta idea ya Crown. Okay, tuanze na Patrick. Patrick, hongera sana kwanza.
Asante, asante.
Ulipataje idea ya kutengeneza Crown na wewe unajuaje Crown?
Mi idea nimeipata kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu wanavifanya sana vya kimtandao. Hasa kudansi, kuchekesha. Hapa hiyo idea au kujua CROWN FM ni kwamba ni kitu ambacho nimetokea tu kukipenda, yani kutoka moyoni. Kuona ALIKIBA na yeye ana redio yake. Ya, kwa hiyo nikaa chini nikaona ngoja nifanye kitu, yani kama vile kuisupport.
Okay.
Ya, yani kama vile kuisupport CROWN FM yani.
Wewe ni shabiki wa Alikiba?
Ya, mi shabiki sana tu.
Okay.
Ya.
Bado unasikilizaga radio au ndio hivyo unakuwa ukisikia CROWN FM kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, huwa nasikiliza sana tu, nasikiliza maana inakupa burudani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Kwa muda wote unakaa tu na unaburudika yani.
Wewe ni shabiki kweli wa CROWN FM?
Sana, yani mi shabiki sana sana kutoka moyoni yani.
Wewe ni shabiki kweli wa Alikiba, shabiki kindakindaki?
Ndiyo, mi shabiki sana yani kindakindaki.
Hivi CROWN FM frequency yake ni ngapi ngapi?
CROWN FM 92.1.
92.1.
Ya.
Okay. Baada ya kupata idea sasa kuona kwamba da bwana mimi CROWN FM msanii wangu kafungua radio na enjoy sasa naona kimtindo kama nifanye kitu hivi. Idea kwanza kupata mashairi sasa ya kuimba ile ngoma ya CROWN FM alikujaje?
Hiyo idea ilikuja nilivyokuwa na mwanangu hapa. Umeona, nikawa nikamuelekeza hivi, unaonaje mwanangu tukifanya hivi na hivi na hivi. Uzuri na yeye ni mwelewa, kwa hali ni support, tukashirikiana yani tutengeneze hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Vision ya nyinyi kutengeneza, yani mafikirio yenu kwenye kuitengeneza hiyo ngoma Mohamed yalikuwa yapi?
Mafikio yetu makubwa ilikuwa kuisupport tu redio. Yani ilikuwa ni kuisupport redio na tupate walau support kwa ajili ya mambo yetu hata mengine ambayo tunayafanya mtandaoni.
Okay. Na nje labda ya masuala hayo ya kuimba ambayo mmeonyesha love kwa Crown na Alikiba, nyie mnafanya mambo yenu gani mengine ambayo mngetamani labda kupata support kutoka kwa uongozi wa Crown?
Kwa upande wangu mimi huwa naimba mziki.
Okay.
Ila ndugu yangu hapa yeye kidogo anajikita sana katika masuala ya uchekeshaji. Kwa hiyo sometimes night tunakuwa tunachanganya. Hata yeye mwenyewe pia anaimba. Kwa hiyo muda mwingine tunakuwa tunaimba, ya tunasupport
Mnasapotiana. Huyu anakuja kwa huyu, huyu anaenda kwa huyu.
ya kama hivyo.
Okay. Baada ya kupata idea na mkaona sasa hapa bwana, hii we go, tushapata kitu hapa, kwa hiyo sasa hivi tuende tu rekodi sasa. Naona mlikuwepo pale na wana wengi wengi. Haya, wale washikaji pia waliingiaje kwenye project?
Wale washikaji yani tuliamua kuwatafuta ili kunogesha kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tuliona tukiwa wawili itakuwa ni ngumu, kwa hiyo ikabidi tutafute na wana ambao wataweza kutusupport zile sauti.
Sawa.
Yeah.
Okay. Ngoma ina dakika ngapi?
Ngoma ina dakika moja, kama dakika moja ama sekunde 30 hivi inatosha.
Dakika moja tu. Okay. Okay.
Kwa sababu ile ni short nani kiclip tu kidogo tumekiandaa.
Ile mmeimba kwenye simu tu live au sio?
Tumeimba tu kwenye simu hivi tumerekodi basi.
Mna plani labda kuingia studio muirekodi kwa ufasaha zaidi?
Yani tuna plan hiyo na tunatamani sana iwe hivyo na tunapenda kufanya kitu kama hiko.
Unahisi nini ambacho kinaweza kukwamisha kufanikisha hilo?
Kikubwa kinachokwamisha ni support na studio, yani kupata studio, maana unajua si kule tulipo yani tupo tu mtaani hivi, hatupo katika support kubwa za studio ama mtu ambaye anatusupport labda tupeleke studio turekodi ama tupate hata matangazo, vitu kama hivyo.
Okay.
Ndio.
Ndugu yangu, Ambaye wewe ndo mwenye idea yako ambayo umekuwa pia shabiki wa Alikiba kwa muda mrefu. Yalikuwa matamanio yako ya miaka mingi huko kuona kwamba Diamond anamiliki media, kwa hiyo ni vyema msanii wangu Alikiba naye pia aje na media?
Ya, matamanio nilikuwa nayo sana tu. Maana kama unavyojua sasa hivi Bongo kuna upinzani wa wasanii. Kwa nilivyoona msanii, yani Alikiba ni msanii mkubwa. Umeona? Kwa hiyo nilitamani na yeye kwa kuwa ni mtu mkubwa na yeye atengeneze kitu kikubwa yani. Ya ndo kama hivyo awe na studio nani, yani channel yake. Ya kama hivyo unavyoona sasa hivi kafungua radio Crown FM na TV.
Okay. Tokea Crown imeanza, ni nini ambacho kinakuvutia zaidi?
Mi kinachonivutia hasa ni burudani ambao wanaitoa. Ya, yani hawabagui. Yani wewe ukija kwenye singeli wanapiga bongo flavor, hip hop. Kwa ni wewe tu unapenda labda muda fulani itakuwa ni singeli au muda gani itakuwa ni bongo flavor, ya kitu kama hicho.
Unafurahia kuona wakishare nyimbo za Diamond pia pale wakizigonga?
Ya, kwa mimi nafurahia sana tu kwa sababu maisha sasa, yani kwa ninavyomjua Alikiba huwa sio mtu yani kumnunia mtu au kumchukia mtu. Ya.
Okay. Ulipata idea ukamshirikisha jamaa, jamaa akapitisha kwa chini, mkakaa mkatunga mashairi, mkasema twenzetu mjini. Kiklipi mlichokiweka bwana kiutani utani hicho kimefumuka, sababu nimeona mpaka sasa kina zaidi ya views 11,000 kama sijakosea kwenye Instagram. Alikiba ameshare kwenye Insta story, Crown nao wameshare. Mnaonaje mafanikio yale mliokuwa mnahitaji, labda hiyo ngoma yenu iweze kufika au ile clip yenu iweze kufika, imefikia pale mlipotaka kwa asilimia ngapi?
Kwa upande wangu mimi naona kwa clip hii tuliposti leo imefikia matarajio kwa sababu kipindi tunaandaa clip tumeiposti ina siku 2 ama 3 toka tuiposti.
Hivi mmeposti leo eh? Okay.
Ila na imani kwa upande wangu kwa ile imefika sehemu, kwa sababu tulitamani kwamba iwafikie walengwa na imewafikia, wamesupport. Japokuwa clip zetu za nyuma ambazo tulikuwa tunaziandaa hazijafikia ukubwa huo wala hata serusi ama kidogo ya ukubwa ambao umefikia hii. Kwa ilipofikia hii, yani tunaona imefikia pa kutuweka sehemu nzuri yani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mshawahi kutengeneza clip zingine za Crown huku before au zilikuwa zenu zingine za masuala yenu sasa yenu tu ya kikazi zenu?
Clip zingine za Crown hapana, ila tulikuwa tuna mpango tuandae hata 2 za Crown afu tuendelee na mambo mengine, kwa sababu unajua unapotengeneza clip lazima uandae vitu mbalimbali. Kwa muda mwingine unaandaa vitu ambavyo unavipenda, kama hivi Crown tulikuwa tumeipenda tukaiandaa.
Sawa sawa.
Kwa muda mwingine tunaweza tukaandaa hata masuala mengine ambayo yako sisi wenyewe tu ya kwa ajili ya sisi wenyewe kupata support ya mambo yetu.
Sawa sawa.
Ila Crown naona imetusupport, kwa hiyo tutaandaa hata za Crown pia nyingi.
Okay.
Ya, ila support ndo tunahitaji sana.
Okay. Mmesema kwamba mnahitaji support. Support ndio mnahitaji sana. Nataka nijue kitu ambacho mnatamani sana msapotiwe na uongozi wa Crown ni nini hasa?
Yani sisi tunapenda sana kama tuwekwe kipaumbele kwa mambo yetu tunayoyafanya, labda mambo yetu tunayoyaposti ya supportiwe labda kwa kupostiwa na radio ama TV, ama siku moja tupate bahati hata ya kukutana na baadhi ya watu ambao wasanii wachekeshaji ama wakubwa kubwa ambao wanaweza kutusupport sisi kwenda mbele katika masuala yetu.
Twende tuzungumze na wewe kama mwanamuziki. Nini ambacho unatamani Alikiba kusaidie?
Kwa upande wangu mimi natamani Alikiba anifikishe katika radio, nifanye interview na nipate hata kujulikana na watu. Ya Alikiba pia anisupport hata kuposti nyimbo yangu moja ama kulike katika peji zangu. Ya, kwa sababu like tu mimi kwangu naona inanitosha, kwa sababu Alikiba ni mtu mkubwa, anapopata kulike katika peji yako kidogo kuna kitu lazima anakuwa anakubostia kidogo.
Alike tu.
Ya, kama.
Okay. Nimeongea na wewe kama msanii, umesema kile ambacho unatamani King akusaidie. Natamani nikusikilize na wewe kakaangu. Kama comedian unatamani King akusaidie nini au uongozi wa Crown ukusaidie nini katika hichi ambacho umekifanya? Kwa sababu yeye kushare kwenye Insta story it means kwamba ame appreciate, ameonyesha love kubwa, anaonyesha nimependa hichi ambacho vijana wamefanya. So ombi lako kwake ni nini hasa kama comedian?
Okay, mi ombi langu kubwa hasa na kitu nilichokuwa nakitamani sana, yani wanisapoti labda kwa kutangaza matangazo yoyote ya kuhusiana na Crown FM.
Wa Crown FM, yani okay.
Ya, Hicho
Wakupe tangazo lolote au matangazo yoyote yale yanayohusu Crown FM utayachapa vizuri, au sio?
ya, yani hayo matangazo hasa ndo mi kitu nilichokuwa nakihitaji sana ni kutoka Crown FM.
Okay. Crown FM imefanya usajili wa watangazaji mbalimbali. Nyote hapo mmeniambia tayari kwamba ni watu ambao mnaipenda Crown na mnashabikia sana Ali. Na anayesajili pale waandishi wa habari ni Alikiba, ndo CEO, ndo owner wa Crown FM. Natamani mniambie ni mtangazaji gani ambaye ametambulisha Crown ambako upande wako unasema hapa Alikiba kacheza kama Pele?
Mi kiukweli hapo katika ma DJ, mi kiukweli hapo katika ma DJ mi namkubali sana ni Salim Kikeke.
Salim sio DJ, ni mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari, yani kwa ma DJ bado sijawafuatilia sana, yani kwa
DJ amemchukua DJ Diomi kutoka pale Clouds. Lakini kwa upande wa waandishi wa habari yupo Traveler Bank, yupo Tony 16, yupo Dula Planet, yupo Lesa, yupo pale pia Blessing Tila, pale yupo Salim Kikeke. Nadhani hao ni kadhaa ambao najua tayari wamechukuliwa pale kwa upande wa habari za kawaida, lakini pia kwenye sport kuna wengine. Umetaja nani?
Salim Kikeke.
Salim Kikeke ndio ambao namkubali sana.
Ya, namkubali sana.
Kaka, nakuja kwako katika watangazaji ambao niliwataja hapa, mtangazaji nani ambaye Alikiba amecheza kama Pele kumsajili?
DJ Omi na ya Omi namkubali sana, ipo.
DJ D Omi. DJ D Omi unamkubali.
Yupo.
Ombi lako kwa DJ D Omi?
Ombi langu mi kama naweza nikawasiliana naye ama nikapata mawasiliano naye, kama anaweza kanisupport katika kazi zangu za music, hata kugonga katika radio, even etc.
Okay. Okay. Hivi nyote mnatumia Instagram jina moja au kila mmoja ana Instagram yake?
Instagram tunatumia majina tofauti.
Kila mmoja ana account yake na maana na page yake, au sio?
Kila mmoja na account yake, lakini huwa tukiposti vitu, huwa tukiandaa kitu kimoja kwa tukiwa tumeshirikiana, tunaposti kote.
Yeah. Mna collaborate.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo wewe unatumia jina gani Instagram?
Mimi mitandao yote ya kijamii natumia Mudrik Man, Mudrik Man.
Modric Man.
Yeah.
Okay, kaka wewe?
Mi mtandao wa kijamii natumia Instagram Patriboy, TikTok True Boys, ya kitu kama hicho.
Okay.
Hata Facebook hivyo hivyo Patriboy. Ya.
Na neno lipi kwa Tanzania?
Sisi tunaomba tu support yao, tunaomba watu support, pia waendelee kuifuatilia Crown FM kwa sababu ni redio mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi, kwa tunapenda tu wafanye vitu kama hivyo.
Kaka, wasifuatilie Mino TV.
Mino TV nzuri, inapendeza. Hata Mino TV pia wafuatilie kwa sababu ni moja ya support, kwa sababu kama hivyo wamepata kutuona sisi wakaja kutufanyia interview kwa vitu vinapopendeza pia.
Okay, asante kaka, neno lako kwa Tanzania pia.
Neno langu kwa Tanzania, kikubwa mi naomba waendelee kuifuatilia sana Crown FM kwa sababu inawapa raha, burudani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Ya, asante.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana kaka.
Shukrani.
We Crown FM, we FM, Crown FM,
Bongo da Tanzania.
we Crown FM, we FM, Crown FM.
Bongo da Tanzania. Unasubiri nini mama o? Kufungulia kipindi kiko hewani. Unasubiri nini dada e? Kufungulia kipindi chako hewani. Crown FM, FM, Crown FM.
Bongo da Tanzania,
Crown FM, FM, Crown FM.
Bongo da Tanzania,
92.1 Crown FM.
Bongo da Tanzania,
92.1 Crown FM.
Bongo da Tanzania,
Crown FM, FM, Crown FM.
Crown FM, Bongo da Tanzania,
Crown FM, FM, Crown FM.
Bongo da Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.